Watanzania, naomba usaidizi. Tunaandaa ripoti CNN kuhusu kilichotokea wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Wengi wamefariki, lakini wanahabari wengi wa Bongo hawana uhuru kusema ukweli. Kwa hivyo nitumie video kama ulirekodi wewe mwenyewe, hujatumiwa na mwingine. Niko kwa inbox, DM iko wazi. Help us investigate what happened so we can tell the world. Asanteni sana.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, documentary ya CNN imewashangaza wengi baada ya Larry Madowo kuelezea jinsi ambavyo mambo yalitendeka kule nchini Tanzania wakati ambapo Wanatanzania walikuwa wakiandamana kupinga uchaguzi uliokuwa ukiendelea pale na pia kuomba kufanywe na reforms za elections pale, kwa sababu hii serikali ya Mama Suluhu ilikuwa imeweka vikwazo kwa wapinzani kushiriki katika hicho kinyang'anyiro cha urais, na kukawa kwamba Wanatanzania waliweza kujitokeza kwa wingi na kuandamana, na maandamano ambayo yaliwashangaza wengi, kwa sababu nchi ya Tanzania inajulikana vyema kabisa kuwa watu ambao ni wapole, hawana maneno mengi. Na mkikumbuka vyema kabisa wakati ambapo Wakenya wanajenzi walikuwa wakiandamana during demonstrations za kureject the financial bill 2024/2025, hawa wabunge wa Tanzania waliandamana kusema kwamba eti Wakenya ni watu ambao wako na vichwa vibaya, si kama wana Tanzania wa kwao. Na kilicho washangaza ni kwamba wakati ambapo uchaguzi wa urais ulikuwa ukiendelea pale, wana Tanzania walijitokeza na kupinga kauli ya hawa wabunge. Na baada ya hayo machafuko kutendeka, watu kuuawa kinyama, watu kuachwa wakafa, na walikuwa wakinyimwa kutotenda matibabu pale na kupelekwa mochari wakakufia huko kuficha evidence. Larry Madowo alijitokeza na kuamua kuelezea dunia nzima ni yapi yaliweza kutendeka pale, kwa sababu nchi ya Tanzania ilikuwa imeweka vikwazo vikubwa kwa wanahabari huko ama mwananchi wa kawaida kuweza kushare ile video ama kuelezea ni yapi yalitendeka pale, na akawalai wa Tanzania na wakajitokeza kwa wingi na wakaweza kushare kilichotendeka pale, na ikapelekea Larry Madowo na timu nzima ya CNN kutengeneza documentary ambayo imeexpose serikali ya Tanzania vibaya sana, ambapo kwenye documentary inaonyesha kwamba maafisa wa polisi waliwaua watu maelfu na maelfu kiolela, na watu ambao walikuwa wanauliwa pale si eti walikuwa na silaha, yani juu walikuwa pale kwenye maandamano, walikuwa wanatumiwa kuwa wahalifu, na ni kana kwamba maafisa wa polisi walikuwa wamepewa order ya shoot to kill, ambapo tuliona kwamba hadi mama ambaye alikuwa mjamzito na ujauzito wa kwake ulikuwa wa miezi 3, na ambaye alikuwa yeye ndio breadwinner katika familia ya kwake, alipigwa risasi na akafa hapo hapo. Na kuna mwingine ambaye pia aliweza kuonyeshwa pale kwenye documentary, kijana tu ambaye alipigwa risasi kwenye kichwa. Hata kama ni kudeal na waandamanaji, mbona uweze kupiga risasi ya moyo, risasi ya kichwa? Hiyo inaonyesha kwamba yani hawa maafisa wa polisi wa Tanzania ni wanyama kweli kweli. Na pia kwenye documentary iliweza kuonyesha kwamba eti watu ambao walikuwa wamepigwa ama kuuawa walikuwa wengi zaidi kabisa, na hao watu walikuwa wakipelekwa kwenye mochari. Wengine inasemekana kwamba walikuwa hadi wanawekwa nje kwa sababu mochari za huko zilikuwa zimejaa kabisa. Huzuni sana mazi. Na pia kuna madaktari ambao pia waliweza kusema kwamba eti walikuwa wamewekewa vikwazo na kutoruhusiwa kutibu wale ambao walikuwa wameumia during those demonstrations, na wale ambao walikuwa na bullet wounds walikuwa wanachukuliwa eti na maafisa wa polisi na kupelekwa kwenye morgue, wanawekwa huko wakafe. Na njia ambayo walikuwa wanaitumia ni njia ya kufanya eti waweze kuziba ama kuzuia dunia kuweza kujua pale, yani walikuwa na cover up number of the people ambao walikufa pale, na ndiposa isijulikane na ulimwengu. Lakini CNN si chache ilienda mbele na kuweza ku wa expose pale. Lakini baada ya hii ripoti kuweza kuchapishwa pale na CNN, serikali ya Tanzania ilienda mbele na kupinga na kusema kwamba eti miili ambayo ilikuwa ikionekana pale kwenye mochari si miili ya watu ambao walikufa pale Tanzania, na kusema kwamba maybe ilikuwa AI generated pale. Lakini baada ya Larry kushare that video, watu walianza kujitokeza na kusema kwamba ni ukweli, na hata kuna wengine ambao waliweza confirm miili ambayo ilikuwa imelazwa pale kwenye mochari ni wapendwa wao waliouawa kinyama, na kuthibitisha kwamba enyewe yale ambayo yanazungumziwa pale kwenye this documentary yalitendeka na unyama ulifanyiwa hawa watu. Na kitu kingine ambacho CNN iliweza kuangalia kabisa ni kwamba ilifanya hadi forensic analysis, na walikuwa wanaangalia waandamanaji ambao walikuwa wamepigwa risasi kuuawa pale na maafisa wa polisi walikuwa wamesimama wapi, na uchunguzi wao uliweza kubainisha kwamba maafisa wa polisi ndio walihusika kuua hawa watu kiunyama kweli kweli. Na kitu kingine ambacho CNN waliweza kukifanya pale ni kwamba walitumia satellite kuweza kufanya uchunguzi zaidi, na wakagundua kwamba kuna press ambayo kabla ya maandamano ya uchaguzi ilikuwa yani ardhi yake haikuwa imechibuka, na wakati ambapo maandamano yalianza, hiyo sehemu ilikuwa imechibuliwa kweli kweli, na inasemekana kwamba miili ya maelfu ya watu ambao waliuawa during those demonstrations walikuwa wakizikwa huko kuficha evidence. Maajabu haya, yani watu wanafanyia unyama watu wenzao. Na kile ambacho pia kiliweza kushangaza dunia nzima ni kwamba serikali ya Tanzania ilienda mbele na kusema kwamba eti bado ina review the documentary ambayo CNN ilitoa pale, na watatoa maoni ya kwao kuhusu this documentary. Na kuna watu ambao wameenda mbele na kuweza kusuggest kwamba serikali ya Tanzania itakataa na kusema kwamba this documentary ni fake na inaeneza tu porojo pale, ila si ya kweli.